Tukitoka jijini Dodoma tunaenda kule Goma, DRC, ambapo kanisa la Waadventista wa Sabato katika mji wa Goma kupitia mtaa wa Ndosho wametoa msaada wa vitu mbalimbali katika gereza la Muzenze. Kumradhi. Tuungane na mwanahabari wetu Faustin Shukuru kutoka Goma kwa taarifa zaidi.
Chakula isiyoivya, dawa, mavazi na vinginevyo ndio msaada kanisa la Waadventista wa Sabato kupitia wilaya au mtaa wa Ndosho imetoa kwa gereza la Munzenze, na hii imekuwa mazoea kwa kila mwezi kanisa la Waadventista wa Sabato kutembelea gereza hii, athibitisha mchungaji Maurice Dusabe, kiongozi wa mtaa wa Ndosho.
Tumekuja hapa kwenye jela hili la Munzenze kwa kuzuru wafungwa hapa, kwa sababu ilikuwa ni awamu yetu kama wilaya ya Ndosho kwa kuja kuwatazama. Katika kazi za kanisa na mpangilio wa kanisa wa kuhubiri habari njema, tunahubiri kwa njia zote. Tunahubiri neno, lakini pia tunahusika hata kuwajali wale ambao wanakuwa na mahitaji ya kipekee. Kwa hiyo dini ya kweli ni ile hata ambalo linashughulika katika makazi kama na haya ya kuwasaidia watu na kuja kuona kama hawa watu ambao ni wafungwa. Kwa hiyo ni katika mfumo huu wa kanisa wa kuhubiri Injili tunapopitia matendo mazuri kama haya.
Kwa niaba ya gereza la Munzenze, Polepole Mufungizi anahusika na uchunguzi kwenye gereza la Munzenze, anena kuwa ombi lake limejibiwa.
Ombi langu limetimilika. Mbele ulikuwa nakuja na chakula, ulikuwa na sababu dawa. Leo mimi naona unaongeza dawa, unatia na machumvi na masukari, mimi naona na matunguru.
Kwa kupata misaada hizi, mbinu zilizotumiwa zafunuliwa naye mzee wa kanisa Maendeleo Kagango.
Wamechanga pesa na wengine wakaleta machakula. Ni kusema mwito imefanyika kufuatana na hiari ya kila mtu, akatoa kile ambacho anakuwa nacho, na ndio maana tumekutanisha, tumepata sake hizi 20 za mihindi mnamokuwamo na maharagwe na manguo pia.
Ukumbi uliofika kwenye gereza la Munzenze kwa kutoa msaada huu waona kwamba kwenye gereza kuna hitaji kubwa. Mama Giselle Mwamini ni mmoja wa wamama waliofika hapa.
Kwa sababu hapa tunapofika hapa unasikia huzuni, wanakuwa na shida ya chakula, wanakuwa na shida ya kupata dawa. Kwa hiyo tumesikia ni hitaji kubwa, ndio maana sisi wote tulijikuza kwenye kanisa, kwenye wilaya yetu ya Ndosho kusudi tukuje kuwazuru.
Mate Ndungo ni msabato anayehusika na kufuatilia jinsi ibada na kanisa la Wasabato laendelea katika gereza la Munzenze. Hapa katika shukurani zake atoa wito wake.
Nashukuru sana uongozi wa kanisa la Wasabato, na kile ninachowaomba wasichoke kutenda mema, waende tena wafanye na vingine zaidi, kwa sababu hapa pia tunakuwa na hitaji ya kujenga kibanda mahali pa kuabudia Mungu, na nafasi iko tayari, inangojea tu ni kujenga.
Ifahamishwe kuwa katika siku chache zilizopita kumejengwa vibanda viwili kwa ajili ya huduma za wale ambao ni washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato wanaobaki katika gereza la Munzenze. Toka mjini Goma nchini Kongo, mimi ni Fausi na Shukuru kwa ajili ya Hope Channel Tanzania.
Basi kutoka huko Goma DRC, msichoke kutenda mema kwa kuwa mtavuna kwa wakati. Na taarifa ya